Karibu sana.
Welcome, karibu.
Today we are going to see the word redeemed from the curse.
Tunaenda kuzungumzia kuhusu kukombolewa kutokana na laana.
Amen. How I pray that every curse that is upon your life, Jesus Christ is here to redeem you from every curse.
Ombi lake leo ni kuwa kila yeyote aliyo hapa, Yesu Kristo yu tayari kukukomboa kutokana na laana yoyote.
What is a curse?
Laana ni nini?
What is a curse?
Laana ni nini?
Have you asked yourself what is a curse?
Umaijiuliza laana ni nini?
I have heard so many people saying that I was cursed by my father, I was cursed by my aunt, I was cursed by a pastor. What is a curse?
Amesikia watu wengi wakisema nililaaniwa na mjomba, baba, mchungaji. Laana ni nini?
Have you ever heard somebody say, I've cursed you?
Umesikia mtu akisema nimekulaani?
How many people have heard such a word that people say, I've cursed you?
Ni wangapi wamesikia mtu akisema nimelaaniwa ama nakulaani?
So many people normally release a word of curse upon people.
Ni watu wengi wamesikia haya. Watu wengi huachilia maneno ya laana kwa maisha ya watu.
But one thing that the Bible says,
Lakini kuna Biblia inasema
a curse without a cause, it cannot land on you.
laana bila sababisho yoyote haiwezi kukupata.
A curse with a cause,
Lakini laana na sababisho itakuathiri.
it can harm you. But a curse without a cause,
Lakini laana pasipokuwa na sababu haiwezi ikakufikia.
it cannot land on you. What is a curse?
Laana ni nini?
A curse is an utterance, spell, or invoked power intended to bring harm.
Laana ni matamshi maovu yaliyoachiliwa ambayo yana makusudi ya kuleta majuto.
Can I repeat again?
Arejelee tena.
What is a curse?
Laana ni nini?
A curse is an utterance, spell,
Laana matamshi maovu
or invoked power
ama nguvu zilizozungumzwa
intended to bring harm to you.
ambayo ina makusudi ya kuleta majuto maishani mwako.
And that's why so many people, if you rebel against your father or you fight your father or you fight any authority,
Na watu wengi unapopigana na mamlaka, unaenda kinyume na baba yako,
when he utter evil word against you,
akinena mambo maovu kinyume nawe,
that evil word will harm your life.
hayo maneno maovu yataharibu maisha yako.
And as a Christian, you need to avoid any area of any authority that can release any curse upon your life.
Na kama Wakristo twafaa tujiondokee kila mamlaka yoyote ambayo inaweza kuachilia laana maishani mwetu.
A curse can only come on you with a cause.
Na laana itakuja tu kwetu na sababu.
But a curse without a cause,
Lakini laana pasipokuwa na misingi yoyote haitaweza kutupata.
it cannot land on you. Are we together?
Amen.
Are we together, church?
Amen.
A curse without a cause, it cannot land on you.
Laana bila kisababisho haiwezi kukupata.
A curse with a cause can land on you.
Na laana na sababu inaweza ikakupata.
And that's what the Bible says.
Ndiposa Biblia inasema
Jesus Christ, he came to redeem us from curse.
Yesu Kristo alikuja kutukomboa kutokana na kila laana.
And there are so many scriptures in the Bible that speaks about curses.
Na kuna maandiko mengi katika Biblia yanayozungumza kuhusu laana.
If we read Deuteronomy chapter 28 verse 15 and down to 65,
Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 hadi 68, Biblia inazungumzia kuhusu laana.
the Bible speaks about curse.
Praise the name of Jesus. I know so many people that don't want to hear about the curse and everything.
Anajua watu wengi hawapendi kusikiza kuhusiana mambo kama haya,
But there's a way that Jesus Christ will break every curse in your life.
lakini kunaye njia ya kuwa Yesu Kristo anaenda kuharibu kila nguvu za laana.
He is able to destroy any curse in your life.
Ana uwezo wa kuharibu kila laana maishani.
When you read in the book of Deuteronomy chapter 28, verse 15, 16, 15, the Bible says, it shall come to pass, if thou will not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do all his commandment and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee.
Tunaposoma Kumbukumbu la Torati 28, 15, 16, Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Cursed shall be thou be in the city, and cursed shall thou be in the field, and cursed shall be the basket and the stone.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
You see, the Bible says, if you shall not hearken unto the voice of God
Biblia inasema tusiposikiza sauti ya Mungu
and observe his commandment
na kuyafuatilia maagizo yake
and to walk in his commandment,
na kutembea katika amri zake,
hearing the voice of God,
kusikiza sauti ya Mungu,
if you shall not hearken to the voice of God
tusipoisikiza sauti ya Mungu
and observe his statutes and his commandment,
na kutazamia na kufuata amri zake,
the Bible says, thou shalt be cast in the city and shall be cast in the field.
Biblia inasema utalaaniwa mjini na hata mashambani.
What caused curse to come upon you
Ni nini kinachosababisha laana kuja maishani mwetu?
if you are not hearkening the voice of God?
Tusiposikiza sauti ya Mungu.
And in that book of Deuteronomy chapter 28, verse 1,
Na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza,
the Bible says, it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe to do all his commandment, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And the Bible says, verse 2, and all this blessing shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken the voice of the Lord thy God.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Blessed. You see, the Bible says, if you hearken the voice of God and obey his word and observe the word of God,
Biblia inasema ukisikia sauti ya Mungu na ukalitii neno la Mungu,
the Bible says, God himself will set you high
Biblia inasema Mungu mwenyewe atakuweka juu,
above all nations of the earth.
atakuweka juu ya mataifa ya hapa duniani.
And the Bible says, and all these blessings shall come upon thee And overtake you.
Na Biblia inasema hizi baraka hizi zote zitakujia Na zitakuzidi, zitakupita.
How many people are saying, I want the blessing of the Lord to overtake me?
Ni wangapi wanasema nataka nibarikiwe na baraka tele za Mwenyezi Mungu?
The condition is hear his voice,
Na hapa masharti nisikiza tu sauti ya Mungu na utazamie neno lake na utembee kulingana na amri za Mungu na ufanye yaliyo mazuri.
observe his word, walk in his commandment, and do the right thing. And the Bible says, when the blessing of the Lord comes upon you and overtake you,
Na Biblia inasema wakati baraka za Mungu zinakujia tele na kukuzidi,
the Bible says, you shall be blessed in the city.
Biblia inasema utabarikiwa mjini.
From the city, you go home with the blessings.
Baada ya mjini utaenda mashambani na baraka.
Hallelujah.
Amen.
I don't believe that you came from village and you are here in the city and you go home a poor person.
Aamini wewe ulitoka kule mashambani na uko hapa mjini, alafu urejee kule mashambani ukiwa maskini.
God wants to bless you spiritually.
Mungu anataka kutubariki kiroho.
God wants to bless you physically.
Mungu anataka kutubariki katika hali ya asili.
But you need to observe his commandment
Lakini yafaa tutii amri zake
and listen the voice of God.
na tukasikie sauti ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why the Bible says, the curse that was written in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 15 to 69,
Ndiposa Biblia inasema na laana iliyotamkwa kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 hadi 68.
the Bible says, as we received our Lord Jesus Christ,
Biblia inasema napopokea Yesu Kristo,
Jesus Christ, he became a curse.
Yesu Kristo alifanyika laana na akachukua laana zetu zote.
He took all our curses. And the Bible says when he took all our curses, he went to the cross with all curses.
Na alipochukua laana zetu zote, alienda pale msalabani na laana zetu zote,
And we were redeemed by the blood of Jesus Christ
na tukakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo
from every curse of the law.
kana na laana zote za sheria.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Jesus is our Redeemer.
Yesu yeye ni mkombozi wetu,
And some people, they don't want to accept our Redeemer.
na watu wengi hawataki kumkubali huyu mkombozi wetu.
If you accept Jesus Christ into your life,
Tunapomkubali Yesu Kristo maishani,
you do away with the sin.
tuache dhambi,
You do away with the spirit of pride.
tuache kiburi,
You do away with the spirit of selfish.
tuache uchoyo,
And you commit your life to Jesus Christ.
na tuyatoe maisha yetu kwa Yesu,
And you observe the commandment of God.
na tuangazie na kufuata amri za Mungu.
God who is in heaven, He knows all your needs.
Mungu aliye juu mbinguni anajua mahitaji yetu yote,
And the Bible says every curse
na Biblia inasema kila laana itavunjika, itaharibiwa.
shall be broken, shall be destroyed. It doesn't matter who spoke evil word upon your life.
Haijalishi ni nani aliyenena neno la laana maishani mwako.
The blood of Jesus Christ and the voice of Jesus is able to supersede every negative word that was spoken against you.
Damu ya Yesu Kristo na sauti ya Yesu ina uwezo kushinda maovu na laana yote iliyonena kinyume nasi.
Hallelujah.
Amen.
Even though they spoke a word of barrenness in your womb,
Licha kuwa walizungumza neno la utasa katika tumbo lako,
Jesus Christ is able to break every spirit of barrenness.
Yesu Kristo anaweza kuvunja kila roho ya utasa.
Jesus Christ is able to break every curse of the land.
Yesu Kristo ana uwezo wa kuvunja kila laana ya ardhi.
Jesus Christ is able to redeem you.
Yesu Kristo ana uwezo wa kutukomboa.
How many people are believing
Ni wangapi wanaamini
it's only Jesus Christ by His grace that He can destroy every curse in your life?
ni Yesu tu? Kwa neema na nguvu zake anaweza kuharibu kila laana maishani mwetu.
And today Jesus Christ is here.
Na leo Yesu Kristo yuko hapa na neno la Mungu ni uzima.
And the word of God is life. I want to believe in the name of Jesus.
Tunataka tuamini kwa jina la Yesu
Every negative word that was spoken against you,
kila neno la kinyume lililo neno kinyume nasi,
that when you come to the city, you'll never be blessed.
tukija mjini hatutabarikiwa.
I am here to pronounce in the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost and the anointing of the blood of Jesus, that today you are free in the name of Jesus.
Yuko hapa kutangaza kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na upako wa damu ya Yesu Kristo. Leo tuko huru kwa jina la Yesu.
Your life is free.
Maisha yetu ya huru,
Because you have your Redeemer, who is our Lord Jesus Christ, who has saved you from sin,
kwa sababu tunaye mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametuokoa na dhambi,
who has saved your life.
ambaye ameokoa maisha yetu.
It doesn't matter the situation you are in right now.
Haijalishi hali tuliyo ndani mwake leo,
But I believe in Jesus Christ, who was made to be a curse so that you can be a blessing.
anaaminia Yesu Kristo ambaye alifanyika laana ndiposa sisi tuwe baraka.
He was made to be sick so that you can be healed.
Alifanyika mgonjwa ndiposa sisi tupate uponyaji.
We have Jesus, who is our great physician.
Tunaye Yesu ambaye ni daktari mkuu.
I've seen Jesus Christ breaking a curse upon the life of people.
Ameona Yesu Kristo akivunja laana maishani mwa watu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. And I want to pronounce to you in the name of Jesus.
Amen. Na leo anatangaza katika maisha yetu leo, tunapomkumbatia Yesu
If you will embrace Jesus and walk according to his ways, all promises that is written in the book of Deuteronomy chapter 28 to verse 14, it is your portion in the name of Jesus.
na tutembee kulingana na njia zake, na kila ahadi zote zilizoandikwa kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1 mpaka 13 ni sehemu ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
Because the Bible says, if you shall listen to the voice of God
Kwa sababu Biblia inasema utakaposikia sauti ya Mungu
and obey his commandment and observe it and you walk in it, the Bible says he will set you above all nations.
na utii amri zake na ufuatilie na utembee katika amri za Mungu, Biblia inasema atakuinua juu ya mataifa,
And the Bible says he will bless you,
na Biblia inasema atakubariki
and the blessing will overtake you.
na baraka zitakuzidi, baraka za pesa, baraka za mashamba, baraka za afya tele zitakuja maishani mwetu na zitatuzidi.
The blessing of finances, the blessing of the lands, the blessing of good health, they will come upon your life and they shall overtake you. Hallelujah, because you have the Redeemer.
Amen. Kwa sababu tunaye mkombozi.
But if you shall not listen the voice of God and walk in his commandment,
Lakini tusiposikia sauti ya Mungu na kutembea katika amri zake,
there's a curse that the Bible is recorded in the book of Deuteronomy chapter 28, verse 16. The Bible says, you shall be cursed.
kuna laana ambayo imetamkwa pale, utalaaniwa
And the curse will follow you and overtake you.
na laana itakufuata ikuzidi.
And when you read that scripture, you will see so many sickness that cannot be healed.
Unaposoma ile andiko utaona magonjwa mengi ambayo hayawezi ponywa yameandikwa pale.
It is written in that book. Do you know when we read, you see the sickness that's written in that book?
Unataka tusome ili tuone yale magonjwa yameandikwa pale?
Let's read few scriptures in Deuteronomy chapter 28, verse 16, 17, and 18. And quickly, some read from 16, 17, 18, and 19.
16, 17, 18, 19.
And Jonas take from 19 to 25.
Jones asome kuanzia 19 mpaka 25.
And then we shall wind up in the book of Galatians and Ephesians, and then we shall continue next week.
Alafu tutamalizia Wagalatia na Waefeso.
So we just want to have good time to worship the Lord and to hear again the word of God.
Tunataka tuwe na muda mzuri wa kusikiza neno la Mungu na kuabudu Mungu.
Amen.
Amina.
Start from verse 16, and I want everyone to hear, or how many people do understand Swahili? I think one will read in Swahili quickly and one will read in English quick, because you not read English and English again, and we just want to read in Swahili quickly, and God will bless us so much.
Tunasoma Biblia kwa lugha zote mbili ndiposa tuweze kuelewa.
Amen. Nani ambaye hana Biblia kusoma? Inua mkono.
How many of you doesn't have a Bible to read?
Na unataka usome,
And you want to read the Bible?
una Bible?
You don't have a Bible?
Hauna sasa Bible ya kusoma.
You don't have a Bible?
Chukua hii usome, lakini uiko kwa simu. Okay. Nani ana?
Who doesn't have a Bible?
Levi nilikupatia yako hujabeba.
8 kuanzia 15 to 19, it's written, however, if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow all his commands and decrees I am giving you today, all these curses will come on you and overtake you. Number 16, you will be cursed in the city and cursed in the country.
Who want to be cast in the city? Ni nani ambaye anataka katika city? This is the city. Nairobi is our city. How many people are saying I want to be cast in the city? Okay, how many people are saying in this city that I'm in right now, I want to be blessed?
May God bless you.
Wacha Mungu.
Number 17, your basket and your kneading trough will be cursed. Number 18, the fruits of your womb will be cursed, the crops of your land and the calves of your herds and the lambs of your flocks. Number 19, you will be cursed when you come in and cursed when you go out.
Bible says, cursed shall you be when you come in, and cursed shall you be when you go out.
Wow.
The Lord will send on your cursing, confusion, and rebuke in all that you set your hand to do, until you are destroyed and until you perish quickly, because of the wickedness of your doings, in which you have forsaken me.
Because what?
Of the wickedness of your doing.
Kwa sababu ya nini?
Because of what?
The wickedness of your doing.
Kwa sababu ya nini?
The wickedness that you are doing.
Maovu unayoyatenda.
When you do the wicked things, stealing, jealous,
Unapotenda yaliyo maovu, wizi, wivu,
all sort of things, immorality, fornication, all wicked things the Bible does not allow us to do.
maovu yote uzinifu, usinzi,
When you go and do it,
maovu yote ambayo Biblia haituruhusu kuyatenda, unapoenda kuyafanya,
utaanza kuwa una confused. Unaona mtu anakuwa confused.
unapata umechanganyikiwa.
You are confused, even your business is confused.
Hata biashara zako zinachanganyikiwa.
Everything you do is confused because of the wicked things that people are doing.
Vitu unavyovitekeleza vimechanganyikiwa kwa sababu ya maovu unayoyatenda.
For example, the children that went to burn other children.
Kwa mfano watoto wanaochoma, that curse, all that curse, it is there.
Hiyo laana yote iko huko. Imagine. Ukisongeza mpaka jirani yako umelaaniwa.
When you steal from your neighbors,
Ukienda kuiba pesa ya jirani yako umeibiwa, umelaaniwa.
when you steal money for your neighbor,
So whatever you need to do, let us do the right thing.
unachotaka kufanya, wacha tufanye yaliyo mema na Mungu atatubariki.
And God will bless us. Are we together?
Amen.
Continue. Atakuwa sawa, tumpatie uji akunywe tu na chakula, atakuwa sawa. I continue quickly.
The Lord will make the plague cling to you until he has consumed you from the land which you are going to possess. The Lord will strike you with consumption, with fever, with inflammation, with severe burning fever, with the sword, with scorching, and with mildew. They shall pursue you until you perish. And your heavens which are over your head shall be bronze, and the earth which is under you shall be iron.
Wachia hapo hivyo. That even the heaven shall be closed for you.
Hata mbingu itafungwa kwa ajili na ardhi itafungwa.
The earth will be closed for you. And the Bible says you will find the fever.
Na Biblia inasema utapatwa na joto.
Boils inakuja, ugonjwa usiotibika. Umeshawahi mtu ameenda kwa hospitali anasema kwamba wamepima hiyo ugonjwa, hata daktari haoni.
Sickness that cannot be cured. Sickness that cannot be cured.
Mmewahi sikia kitu kama hiyo?
Have you ever heard about that?
Angalia kuna laana iko huko, angalia tu.
There is a curse there.
Angalia tu vizuri tu.
Just check, there is a curse.
Kuna kitu kiko pale.
There is a curse there.
Lakini ukimrudia Yesu vizuri kitubu,
But when you return unto Jesus and repent,
ile magonjwa ya daktari haoni,
all the sickness that they cannot be seen by a doctor, Jesus can see.
Yesu ameona na anatoa. So some people might be suffering in the result that people uttered a word of curse upon them.
Watu wanaweza kuwa wanateseka kwa sababu watu walinena maneno ya laana kwa kinyume na, lakini Yesu Kristo,
But Jesus Christ is told, let's read this because of the time, and then God will bless us quickly.
kwa sababu ya
The Bible says, Galatians chapter 3 verse 13 and 14.
Biblia inasema Wagalatia 3 mstari wa 13 na 14.
Galatians 3:13
Wagalatia 3
and Ephesians 1:7.
na Waefeso 1:7.
Let's do it in the name of Jesus.
Wacha tuisome kwa jina la Yesu.
Now Levi can now read.
Na Levi anaweza akasoma sasa.
Wacha ni kwa assume Bible yangu hii, alafu utarudisha after hii.
Acha akusaidie na hiyo Bible yake nzuri.
Utarudisha, mpatie deacon.
You return it.
Sijamgawa, hii ni yangu.
You have not been given as a gift.
Mimi niko na Bible 10 za Kiswahili.
He has 10 Kiswahili Bible and he will not give you.
Kama hizo. Na siwezi kupatia. I will not.
Hawezi.
Niko na za Kiingereza 20. Siwezi kupatia. Mununue yenyu ama aje Pastor Carl. Can we read quickly?
Tusome haraka Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14.
The Bible says in the book of Galatians chapter 3:13, quickly, somebody there.
Mtu ako hapo Wagalatia 3:14, 13 na 14.
Galatians 3:13 to 14, it's written, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hanged on a pole. Number 14, he redeemed us in order that the blessings given to Abraham might come to the Gentiles through Jesus Christ, so that by faith we might receive the promise of the Spirit.
Amen. The Bible says, Christ has redeemed us from the curse of the law,
Biblia inasema Kristo alitukomboa kutokana na laana ya Torati,
being made a curse for us.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
It is written, cursed is everyone that hangs on a tree. When you read Deuteronomy chapter 21, verse 23, somebody read, and 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Let somebody open there. And verse 14, the Bible says, and the blessings of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Biblia inasema Kristo alitukomboa kutokana na laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
The Bible says Jesus himself, he gave himself for us to redeem us.
Yesu Kristo alifanyika kuwa laana ili kutukomboa
To redeem us from all wicked and to purify for himself a people.
kutokana na laana yote, na atufanye ama atutakase.
Now, there is a curse that Jesus Christ came to redeem us.
Kunaye laana ambayo Yesu Kristo alikuja kutukomboa nayo, laana ya magonjwa, umaskini na yote haya yaliyoandikwa.
The curse of the sickness, poverty, and all this that is written. The Bible says Jesus Christ has redeemed us from the curse of the law,
Biblia inasema Yesu Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Torati,
being made a curse for you.
akafanyika laana kwa ajili yetu.
Imagine Jesus Christ was made a curse.
Yesu Kristo akafanyika laana.
He was not cursed because the curse was upon our life.
Hakuwa laana. Laana ilikuwa juu ya maisha ya mwanadamu.
How did the curse come in our life?
Laana inakuja aje juu ya maisha yetu?
Through our first parents, when disobeyed God's commandments and they hearkened the voice of the serpent.
Kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza walipokosa kutii amri za Mungu na wakasikiza sauti ya shetani.
The Bible says is when curse came upon the people, sickness and death,
Biblia inasema hapo ndipo laana ilikujia watu, maovu, magonjwa, maafa,
and the things went bad.
na vitu vikaharibika
People were separated from God.
na tukatengwa na Mungu.
The Bible says God sent Jesus Christ.
Na Yesu Kristo akatumwa na Mungu,
He came to reconcile man and God through shedding his own blood.
akakuja kutupatanisha tena kupitia kwa umwagikaji wa damu yake.
And the Bible says he was made a curse.
Na Biblia inasema alifanyika laana.
And the Bible says, cursed is he that hangs himself.
Na Biblia inasema laana iwe juu ya yule aangikwaye juu ya mti.
Why should you hang yourself?
Kwa nini ujiangike juu ya mti?
And Jesus was hanged himself on your behalf.
Na Yesu Kristo aliangikwa juu ya mti kwa ajili yako.
Have you ever seen somebody taking poison and they want to kill himself?
Umeona mtu anachukua sumu na anataka kujiua?
He will go to hell.
Ataenda motoni, kwa sababu Yesu alijinyonga kwa niaba yetu.
Because Jesus, he hanged himself on your behalf. And Jesus Christ, he was made a curse.
Na Yesu Kristo alifanyika laana,
Every curse that was spoken against you,
na kila laana iliyonenwa kinyume nasi,
any evil utterance that people spoke against you,
maovu yaliyonenwa, watu walionena maovu kwetu,
and they say that you will go to university,
na wakasema utaenda chuo kikuu, utakuwa na masomo yote,
you will have all education, but you will never enjoy the labor of your hand.
lakini hautasikia uzuri wa masomo.
Have you ever seen people having degrees and PhD
Umeona watu wanaye vyeti vyote vile vizuri, lakini hawana kazi
and they don't have job? They are living like people who are cursed.
na wanaishi kama watu waliolaaniwa.
And have you ever seen somebody, maybe he reached in your from 4 or 4 level,
Na umeona mtu, labda mtu alifika tu shule ya upili, na wale wanaomjua Mungu,
and this person, he knows God, and you see this person who reached from 4
na huyu mtu aliyefika kidato cha 4
is now he can employ the people who have got the degree and diploma,
anaweza ajiri walio na stashahada,
and he can pay them good salary, and he can enjoy the goodness of God, and he can preach the word of God.
na anawalipa tu pesa mzuri, na anafurahia wema wa Mungu, na anaweza hubiri neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
The secret: listening the voice of God and obeying his commandment, and knowing that Jesus Christ, he took all our curse.
Siri kusikiza sauti ya Mungu na kutii amri zake na kufahamu Yesu Kristo alichukua laana yetu yote.
As I finish, in the book of Ephesians chapter 1 verse 7, and Titus quickly, nipatie tu dakika mbili peke yake tu, Pastor Kari kifika tu hapo na 6 inua tu mkono hapo hivyo saa 5 na nusu hapo.
Anapomalizia Waefeso 1:7,
Sasa hizi ni 25. Ikifika tu na dakika 5 inua mkono, nimekupatia permission, sio mbaya.
Ephesians 1:7.
That permission from me, yeah. Ephesians 1:7 quickly. The Bible says, in whom we have redemption through his blood, forgiveness of sin according to the riches of his grace.
Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
In whom we have redemption.
Katika yeye huyo kwa
When I came to realize, when I was reading this Bible and I realized that in whom we have redemption
alipokuwa akisoma ile andiko na akang'amua kupitia kwake tunao ukombozi, kupitia kwa damu yake,
through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace.
msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
And I looked the word forgiveness,
Na akatazamia neno msamaha,
this forgiveness of sin.
msamaha wa dhambi,
Then I looked the word according to the grace, to the riches of his grace.
na akatazamia neno kulingana na wingi wa neema yake,
And I said, I am in Christ.
na akasema yuko ndani ya Kristo.
So I should not be living under the curse of the law.
Sistahili niishi kwa laana ya sheria.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Now, the Bible says, I knew that Jesus Christ is our redemption.
Aling'amua kuwa ama tung'amue kuwa Yesu Kristo ni mkombozi wetu.
He bought us with a precious blood.
Alitununua kwa damu takatifu,
The blood that was shed on the cross,
damu iliyomwagwa pale msalabani,
this blood of Jesus, it bought us and we became the children of God.
damu yake Yesu Kristo ikatununua na tukafanyika wana wa Mungu, na hakuna nafasi yoyote umaskini na laana
And there's no any room of poverty and scarcity that can come to destroy our life.
ambaye itaweza kuja kuangamiza maisha yetu.
And if you cannot understand the cause in your life,
Usipofahamu na kung'amua kinachosababisha hayo unayoyapitia,
you cannot be delivered.
hauwezi ukapata ukombozi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And I was giving you the testimony
Alikuwa akitupa ushuhuda
concerning my life, concerning the name that I was named after.
kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na jina aliloliitwa
Because when the great-grandfather died,
wakati babu ya babu yake alipoaga dunia.
he was a priest,
Alikuwa kuhani lakini maskini.
but he was a poor. He used to work in the army during those years, 18 something in there.
Alikuwa anafanya kwa jeshi miaka ya kitambo kule.
And when he retired, he came home
Alipostaafu akaja nyumbani
and he became the deacon of PAG.
na akakuwa pale katika kanisa la PAG.
And he was working, but he was made poor.
Alikuwa anafanya kazi kanisani hapo. Akabaki kuwa maskini
Are we together?
tu pamoja.
So when I was named this name, Jeremiah Kibisu,
Alipoitwa hilo jina Kibisu,
I looked one of the Kibisu who was, his name was David Kibisu. He was a teacher,
alitazamia Kibisu mwingine aliyekuwa mwalimu.
but he was a drunkard.
Alikuwa mlevi, mlevi, mlevi.
Drunkard. Drunkard. He could earn his wages.
Alikuwa akipata mshahara wake anaenda kupimiwa pombe, anakunywa yote hizo, anakunywa kukunywa.
He goes to Mama Pima. He could drink and he could drink. He could drink and he could drink. But thank God he married a wise woman.
Na shukuru Mungu alioa mwanamke mwenye hekima,
One day the woman took him to the teachers and he took the loan and he bought the land for him.
na huyo mwanadada akampeleka pale kwenye ofisi ya walimu, na wakachukua pesa wakamnunulia shamba,
And he bought some cows and everything.
na wakanunua ng'ombe na kila kitu,
And the government was deducting his salary to pay the loan.
na serikali ilikuwa inakata mshahara.
And one day he went to drink.
Na siku moja akaenda kunywa pombe na akafa
And he died with alcohol.
na kutokana na pombe.
Are we getting the point right?
Tunapata hiyo nukuu vizuri.
And there's one that we are named with the same name.
Na kuna yeye pia mwingine waliitwa jina sawia na lake, alikufa akiwa maskini,
He died very poor life. He could not even afford to buy shoes.
hakuweza hata kununua kiatu,
He could not afford to buy the shirt for him.
hakuweza kununua hata shati.
He could go to work.
Angeenda tu kazi,
When he has the money, he go to Mama Pima.
na akipata mshahara anaenda kulewa, anakunywa pesa zote.
He drinks everything. And when the grandpa had died, they shared the land.
Na wakati alipoaga dunia, na wakagawa shamba,
And he sold his land.
na akauza shamba lake, na akafa maisha, akakufa maisha ya maskini.
And he died a poor life. And I asked my grandmother, how was the history of my grandfather?
Na akauliza nyanyake, je, babu yangu alikuwaje?
Can you tell me what the kind of the life that was living?
Niambie maisha aliyokuwa akiyaishi.
And after that, he told me everything.
Na baada ya akamwambia mengi, na akaenda kwenye msalaba na akamwambia Yesu Kristo,
I went to the cross. I told Jesus Christ, yes, I was named after,
Yesu, niliitwa kutokana na hili jina, lakini haya yasinifuate.
but this spirit will not follow me. I will not be a drunkard.
Mimi sitakuwa mlevi,
I will not live a life of poverty.
sitaishi maisha ya kuwa maskini.
I told the Lord, I know you as my Redeemer.
Na akaambia Bwana, na kujua kama mkombozi wangu,
I know you have all riches.
na kufahamu unao utajiri wote.
Lord, I pray in the name of Jesus.
Baba, nakunywa neno la Mungu na kuhitaji.
I need you in my life. And I began to preach the gospel.
Na akaanza kuhubiri Injili.
They laughed at me.
Wakamcheka, wakamcheka.
They laughed at me. The people that are preaching the poor,
Watu wanaohubiri maskini wanaomba tu sadaka.
they are begging offering. And I told the Lord, you will sustain me.
Na akaambia Bwana, utanistahimilisha, utanifanyia mahitaji yangu.
You will keep me. By God's grace, by God's grace, I want to show you how God can destroy a curse from the life of people.
Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu anataka kutuonyesha jinsi Mungu anaweza kuharibu laana maishani mwetu.
I am a good example.
Yeye ni mfano mwema.
When I came here in Nairobi, I had nothing.
Alipokuja hapa Nairobi alikuwa na hakuna,
And I told myself, I don't want the inheritance of my father.
na akajiambia, sitaki nipate urithi kutokana na babangu, nataka Mungu anipe urithi wake, na nataka nianzishe kizazi changu.
I want God to give me his inheritance. And I want to study my generation. And I prayed and I told the Lord, any curse that was upon my great, great, great grandfather,
Na akaomba akaambia Mungu, kila laana iliyokuwa kwa babu babu mkuu na ivunja katika jina la Yesu.
I break it in the name of Jesus. And he was a preacher.
Na alikuwa mhubiri.
Hallelujah. And I said, yes, I want to take the gospel that God gave unto him and I will preach.
Amen. Ndio nachukua injili ambayo Mungu alimpa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
To cut the story short,
Kupunguza mambo mengi.
I've seen God saving people.
Ameona Mungu akikomboa watu.
I came Nairobi when I was poor.
Alikuja Nairobi akiwa maskini.
Hallelujah.
Amen.
And now I'm not poor.
Na saizi yeye si maskini.
Now I'm not poor.
Sasa yeye si maskini.
By the grace of God, I'm the only one from our clan.
Kwa neema tu ya Mungu,
No?
yeye tu peke yake kutokana kwa
No, there's some, like two.
kuna wengine tu lakini Kama wawili hivi.
I know Levi knows.
Levi anawajua.
In my family, let me say the family,
Katika kizazi chake kutokana na mahali alikotoka,
I'm the only one.
yeye tu peke yake ameenda ng'ambo, si mara moja,
I've gone in abroad, not once. I've gone there
ameenda kila mahali
and I've seen what God has done to my life.
na ameona makuu ambayo Mungu amemtendea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I can drive
Anaweza endesha gari
and I destroy that curses.
na akaharibu hiyo laana,
And I told my young brothers,
na akaambia ndugu zake,
we want to trust God to see what God wants to do.
tunataka tuaminie Mungu, tuone Mungu anatutendea nini.
But I've seen God really doing great things in our life.
Ameona Mungu akitekeleza makuu maishani mwake.
You might be struggling, you must be going through the tough situation.
Labda leo unang'ang'ana, unapitia magumu, tutii sauti ya Mungu.
Obey the voice of God. Understand whom He has called you. Look at the book of Titus as we stand, and our God will bless us so much.
Amua Mungu Tuangalie kitabu cha Tito.
Titus 2:13, 14. Meshapita. Titus, wamesimama. Soma tu, simameni, ishapita muda wangu. Simameni tu mkisoma, the time yangu imepita dakika 3 hapo hivyo. Thank you so much, Pastor Karum.
Asante sana mama yetu Pastor Caro.
Praise and worship team, they have to come in. Read that Titus.
Titus 2:13, it's written, while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good.
Amen. That's the scripture that I want and wanted quickly. Read in Swahili.
Biblia inasema katika Tito 2:13 na 14, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amen. That scripture really blessed my heart.
Na hilo andiko
Looking for the blessed hope
tukitazamia tumaini lenye baraka
and the glorious appearance of the great God, our Savior Jesus Christ,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu,
who gave himself for us,
ambaye alijitolea nafsi yake kwa ajili yetu
that he might redeem us from all iniquity
ili atukomboe na maasi yote
and purify himself into a peculiar people,
na kujisafishia watu wawe milki yake, wale walio na juhudi katika matendo.
zealous of good works. Remember, redeemed us from iniquity.
Alitukomboa kutokana na maasi yote.
Jesus Christ has redeemed you from all iniquities.
Amen. Yesu Kristo ametukomboa na maasi yote.
Can you lift up your hands and tell the Lord, thank you, Jesus.
Wacha tukainue mikono yetu tumwambie Bwana asante Yesu.
You have redeemed me from
Umenikomboa kutokana na yote, kutokana na maasi yangu yote, maasi yangu yote.
all my iniquities, from all my sins. Tell the Lord, I've heard your word.
Baba, nimelisikia neno lako.
I don't want to be the part of cursed people.
Sitaki kuwa sehemu ya laana.
I want to be the part of the blessed people.
Nataka niwe sehemu ya baraka.
Because Jesus Christ, you are a blessed.
Kwa kuwa wewe Yesu umebarikiwa.
You are the blessing of our life.
Wewe ndio bariki maisha yetu.
You gave himself to us.
Ulijitoa kwa ajili yangu.
Please, Lord Jesus, forgive me every iniquity, every sin.
Tafadhali Yesu, nisamehe kila maasi yote, kila dhambi.
I repent, oh God.
Natubu Bwana.
Anything that can bring curse in my life, Lord, I pray and I cry out to you.
Kila chochote ambacho kilileta maishani mwangu. Baba, ninaomba na nisamehe Yesu.
Forgive me, Jesus. Forgive me, Jesus. Have mercy upon me.
Nisamehe Yesu. Ni rehemu Baba.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Baba.
Have mercy upon me, Lord.
Ni rehemu Bwana.
I need you to purify me.
Baba, nahitaji utakaso wako.
I need your sanctification.
Nataka utakaso wako.
I need your redemption.
Nataka ukombozi wako.
To redeem me, Father, poverty.
Nikomboe Baba kutokana na umaskini.
Lord, deliver me and give me the ability.
Baba, unaweza.
Give me the ability to know you, to serve you, to listen to your voice.
Nipe uwezo wa kujua na kutumikia, kusikia sauti yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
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 We thank you for your healing.
Baba,
You, Lord, for your blessings.
Nakushukuru Bwana kwa baraka zako.
We thank you, Lord Jesus, for your blood.
Nakushukuru Bwana kwa damu yako.
We thank you, Jesus, for your healing.
Nakushukuru Yesu kwa uponyaji wako.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Dear loving Father, in the name of Jesus.
Baba yetu mpendwa, kwa jina la Yesu.
We thank you, Father, for this wonderful session.
Nakushukuru kwa ibada nzuri.
We thank you for your people, oh God.
Nakushukuru kwa watu wako Bwana.
We thank you for your word, oh Lord.
Nakushukuru kwa neno lako.
Lord, you are our Redeemer.
Baba, wewe ni mkombozi wetu.
You took all our curses.
Ulichukua laana zetu zote.
You took all our curses.
Ulichukua laana zetu zote.
And Father, through the cross, we were set free.
Na Baba msalabani,
We were set free. We were redeemed from the curse of the law, from the curse of sickness, from the curse of poverty.
tulikombolewa. Tukakombolewa kutokana na laana ya Torati, kutokana na laana ya magonjwa, kutokana na laana ya umaskini.
Lord, in the name of Jesus,